Idadi ya vifo vilivyotokana na kimbunga Chido nchini Msumbiji imefikia watu 94. Idadi hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kukabiliana na majanga nchini humo. Kimbunga Chido kilipiga pwani ya Msumbiji yapata wiki moja iliyopita, japo eneo lililoathiriwa zaidi na kimbunga hicho ni visiwa vya Mayotte. Inaarifiwa ya kuwa kimbunga hicho kimefanya uharibifu mkubwa katika jimbo la kaskazini la Cabo Delgado na takriban watu 620,000 wameathirika na kimbunga hicho nchini Msumbiji, wakati watu 500,000 kati yao wakiishi Cabo Delgado. Wataalamu wanasema ya kuwa kimbunga Chido kimekuwa na nguvu zaidi kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na shughuli za kibinadamu. Jimbo la Cabo Delgado hukumbwa mara kwa mara na vimbunga vya tropic, lakini pia jimbo hilo linakabiliwa na vurugu zinazotokana na uasi wa muda mrefu. Katika hatua nyingine, Rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ameahidi kukomesha kile alichokiita upuuzi wa watu wanaobadili jinsia zao siku ya kwanza tu atakapoingia madarakani. Kauli hiyo ameitoa wakati wa Republican wanaotarajiwa kudhibiti mabunge yote mawili ya Marekani wakiendelea na juhudi zao za kupinga haki za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja LGBTQ. Trump amesema atasaini agizo la kiutendaji kukomesha ukeketaji wa watoto na kuwaondoa watu waliobadili jinsia zao jeshini na mashuleni. Kiongozi huyo ameahidi pia kuwazuia wanaume kushiriki michezo ya wanawake na kuongezea kwamba itakuwa sera rasmi ya Marekani kuwapo kwa jinsia mbili pekee, mwanaume na mwanamke. Suala la watu waliobadili jinsia zao limezua mjadala mkubwa wa kisiasa huku wa Republican na wa Democrats wakionyesha msimamo tofauti juu ya sera kama vile matibabu na aina ya vitabu vilivyoruhusiwa kwenye maktaba za umma au shule kuhusu maudhui ya mapenzi ya jinsia moja.